Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 9 tulisha pale ambapo kwa mara ya pili tena nilimshuhudia mume wangu akiwa na mwanamke mwingine. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 10. Niliumia sana kumwona mume wangu kwa mara ya pili akiwa na mwanamke mwingine, lakini kubwa zaidi nikaumia kwa sababu ilikuwa ni yule mwanamke aliyenitambulisha kwake kwamba mimi ni mpenzi wake badala ya mke wake. Alikuwa ni yule yule mwanamke aliyenitambulisha kwake siku chache nyuma kwamba mimi ni mpenzi wake badala ya mke wake. Kiukweli niliumia mno, niliumia. Niliumia sana. Ndoa yangu ikaanza kujawa na simanzi. Kwa nini kila wakati niumie mimi tu jamani? Kwa nini? Kwa nini kila wakati mimi tu ndio naumia? Nilianza kurudi nyumbani huku machozi yakiwa yananitoka njia nzima. Nilikuwa nalia tu barabarani. Nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia. Na kama kuolewa ndio tayari nishaanza kujuta. Na kifo cha baba yangu ndicho kilikuwa kinaniweka katika mtihani mkubwa mno. Kilikuwa kinaniweka katika mtihani kwa sababu kifo chake ndio chanzo cha mateso. Kifo chake baba yangu ndio chanzo cha mimi kuteseka. Nikaanza kufikiria huenda baba angekuwa hai basi mimi nisingeweza kabisa kuishi maisha kama yale. Nisingeweza kuishi vile. Baba angekuwa hai nisingeweza kuteseka vile kabisa. Mpaka muda ule sikuwa bado najua wapi mama na mdogo wangu walikuwepo. Sikuwa najua kabisa. Sikuwa najua. Sikuwa najua kabisa wapi mama yangu pamoja na mdogo wangu walipo. Nilikuwa naishi na mwanaume ambaye kamwe hakuweza kabisa kujua wapi ndugu zangu walipo. Nilikuwa hajui naye. Naye pia alikuwa hajui. Alikuwa hajui mama yangu wala ndugu zangu wengine wako wapi. Maisha yangu niliyaona yapo hatarini kabisa. Na siku ile nilishinda ndani nikiwa nalia tu. Nilikuwa nalia huku mikononi nikiwa natazama picha ya marehemu baba yangu. Nilikuwa nalia tu. Nilishinda ndani nikiwa nalia huku nikiwa natazama picha ya marehemu baba yangu. Nilikuwa nalia tu siku ile. Nilikuwa nalia. Kama huko uliko unanisikia baba, naomba chukua angalau muda mchache unisikie kilio changu. Naomba unisikilize baba yangu. Kama huko uliko unanisikia basi naomba unisikilize. Nilianza kumwambia baba yangu marehemu nikiwa naangalia ile picha yake ambayo alikuwa anatabasamu huko mikononi akiwa amenishika mimi nikiwa mdogo. Nilikuwa naangalia picha ile. Nilianza kuzungumza nikiwa naangalia picha ile. Tulikuwa tumpiga wakati mimi nikiwa mdogo, na alikuwa amenipakata huku akiwa anatabasamu baba yangu. Babangu kipenzi, angalia mwanao unavyoteseka. Na kifo chako ndio kimesababisha haya matatizo yote baba. Kifo chako ndio chanzo baba. Kifo chako ndio chanzo baba yangu. Nakuomba urudi baba. Angalia nyumba pamoja na mali zote ulizotuachia wameshachukua ndugu zako. Wamechukua baba. Wamechukua na kututukana kabisa kwamba sisi sio ndugu zao. Angalia baba. Baba angalia. Nakuomba urudi. Nakuomba urudi. Rudi baba yangu kipenzi, nimekukumbuka. Rudi, rudi baba. Naomba urudi baba yangu. Naomba urudi, nateseka baba. Naumia, naumia. Naumia sana baba yangu. Nililia kwa sauti kubwa sana na machozi mengi yalinitoka machoni, na sikuwa na mtu wa karibu hata wa kunifariji. Sikuwa na mtu wa karibu. Sikuwa kabisa na mtu wa karibu hata wa kunifariji. Maumivu niliyoyapata siku ile nikaona hata bora kufa kuliko kuishi kwenye ndoa kama ile. Niliona bora kufa.
Niliona bora hata ningejua wapi mamangu yuko, basi walau ningeenda na kumuomba msamaha, na nilikuwa namwamini sana angenisamehe. Niliwaza sana yote, niliwaza. Jioni ilipofika mume wangu aliingia ndani huku akiwa anaongea na simu, nami nilikuwa nimekaa tu sebuleni nikiwa naangalia TV. Aliingia ndani akiwa anazungumza na simu. Aliendelea kuzungumza na simu huku akiwa na tabasamu, na upande wa pili nilisikia sauti ya mwanamke akiwa anacheka kwenye simu yake. Alikuwa anacheka mwanamke. Alikuwa anacheka yule mwanamke aliyekuwa anazungumza naye. Umefika. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambayo nilikuwa nimeisikia. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke aliyekuwa amemuuliza kama amefika. Ndio, nimefika na nitakupigia baadaye. Mume wangu alijibu vile huku akiwa ananitazama. Alikuwa ananitazama. Alimjibu yule mwanamke akiwa ananitazama na kisha kunionyesha sehemu ambapo palikuwa na friji, na sikumuelewa kabisa alikuwa anamaanisha nini. Alinionyesha sehemu ambapo palikuwa na friji. Mbona unataka kunikata stimu haraka namna hiyo? Au mbwa wako kashaanza kukuzingua? Sauti ile ya mwanamke iliufanya moyo wangu uchome sana kwa yale maneno yake. Niliumia sana. Niliumia sana kwa maneno ya mwanamke yule. Hawa, nasema nichukulie maji kwenye friji. Mume wangu alizungumza kwa sauti na kisha nikanyanyuka nikatii amri yake, na bila shaka alitaka nisogee tu mbali ili nisiweze kusikia kile ulichokuwa anazungumza. Alisema ninyanyuke nikamchukulie maji, lakini nilijua lengo lake ni kutaka tu nisiendelee kusikia kile ulichokuwa anazungumza. Alitaka nisiendelee kusikiliza, lakini Mungu alikuwa amenijalia kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusikia. We vipi, mbona unafoka namna hiyo? Kama vipi si umpige tu kibao huyo malaya? Sauti ya mwanamke yule ndiyo kwanza ilizidi kuzungumza, na hapo mume wangu hakujibu chochote. Alikuwa anaangalia tu, hakujibu chochote. Hakuweza kujibu chochote, alikuwa anatazama tu. Mwambie kama ana kiburi namna hiyo ndio tunazidi kufaidi wenzake huko. Alicheka sana mwanamke yule, alizungumza vile huku akiwa anacheka. Alikuwa anazungumza vile kwenye simu huku akiwa anacheka. Alicheka sana na uvumilivu kanishinda, na kama machozi tu ndiyo yalikuwa yanatoka bila kuyazuia kabisa. Nilikuwa nalia tu bila kupumzika. Nilikuwa nalia tu kutokana na maneno ya mwanamke yule nilikuwa nayasikia kwenye simu yake mume wangu. Nilikuwa nalia. Kidema, mume wangu, imetosha. Najua ni kiasi gani unanidharau kwa kuongea na huyo mwanamke wako kwenye simu mbele yangu. Najua kiasi gani unanidharau. Najua ni kiasi gani mimi sina urembo kabisa wa kumzidi huyo mwanamke unaozungumza naye. Lakini tambua mimi ni mke wako. Mimi ni mke wako ambaye hata kwenu pia ulinitambulisha. Na hata mtaani nikipita pia wananiheshimu kwamba mimi ni mke wa Kidema. Tambua hilo. Mume wangu, punguza kidogo hizo tabia. Naomba punguze. Na mimi pia ni binadamu kama wewe. Nina moyo kama wewe. Na moyo wangu si wa chuma mume wangu. Moyo wangu ni mnofu. Moyo wangu ni nyama Kidema. Ni nyama. Naumia sana mume wangu. Naumia. Naumia sana. Na naomba nihurumie baba yangu. Naomba nihurumie. Chukulia kama ungekuwa ndio wewe unafanyiwa hivyo. Chukulia kama ndio wewe ungekuwa unafanyiwa hivyo Kidema. Nililia sana huku nikiwa na ruhusu machozi yangu kutiririka mashavuni mwangu. Mume wangu alikuwa amekaa tu kimya. Nilivyozidi kulia alinyanyuka na kisha kuingia chumbani. Aliingia tu chumbani. Nilivyozidi kulia alinyanyuka na kuingia tu chumbani. Maisha yale kwangu yalianza kuwa magumu sana. Yaani nilikuwa natukana na mawala zake. Da, sikujua kabisa kama kweli ndoa ina mambo mengi kama yale. Sikuweza kujua. Mwanzo sikujua kabisa kama ndoa ina mambo ya ajabu kama yale. Na laiti kama mwanzo ningejua, basi nisingethubutu kabisa kuingia katika ndoa. Nisingethubutu kabisa kuolewa. Laiti ningejua nisingekubali kabisa kuolewa. Nilikuwa najuta kuolewa. Najuta kuolewa. Najuta. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya Najuta Kuolewa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix ili uwe wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi kadha wa kadha ambazo tuko nazo hapa kila siku. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 11 ndani ya Najuta Kuolewa.